Gani? Karibu tena kwenye sehemu nyingine ya Kyaro the Podcast, jukwaa ambalo linakupa fursa ya kujifunza kwa kina kuhusu ulemavu, vifaa saidizi, huduma za utengamao pamoja na ujumuishaji, kwa pamoja tukiungana na kujenga jamii ambayo ni jumuishi. Kwenye hizi sehemu zilizopita za podcast yetu tumekuwa tukizungumzia huduma za utengamao na mmesikia kila mtaalamu alikuwa anakuja alikuwa akielezea namna gani huduma za utengamao zinahusisha wataalamu wengi mbalimbali, na kwamba hii fani ili iweze kufanya kazi vizuri na huyu mtu ambaye anahitaji huduma za utengamao afaidi, inabidi watu wengi wahusike. Kwa hiyo tukawaahidi kwamba tutakuwa tunaendelea kuwaletea wataalamu mbalimbali, kwa sababu lengo ni kwamba uweze kupata uelewa sahihi kuhusu hizi huduma za utengamao na pale inapohitajika uweze kutafuta huduma sahihi. Kwa hiyo leo hii pia tumekuja na mtaalamu mwingine ambaye yeye atatuelezea anachofanya ni nini na fani yake inafanya kazi gani kwenye swala la huduma za utengamao. Karibu sana studio.
Asante sana, nafurahi kujumuika kwenye kipindi hiki. Mimi naitwa Happiness Geoffrey, ni mtaalamu wa vifaa tiba saidizi pamoja na viungo tiba au viungo bandia, na ni moja kati ya tasnia ambayo iko kwenye huduma ya mtengamao. Kwa hiyo na sisi ni part ya hiyo career. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa hapa.
Asante sana, karibu sana, shukran sana kwa kutenga muda wako kuja kutushirikisha kuhusu fani hii. Sasa tuanze mwanzo kidogo hapa kwenye umesema ni vifaa saidizi na Vifaa saidizi na viungo tiba ambao kwa Kiingereza tumeizoea kama prosthetist na orthotist au kifupi P&O, si ndio?
Viungo tiba.
Yes. So mnakuwa mnadili na kitu gani haswa?
Mtaalamu wa vifaa tiba na viungo tiba kama ambavyo inajieleza kwamba ni mtu ambaye anajihusisha na vifaa tiba saidizi hasa hasa kwa watu wenye matatizo ya ulemavu unaohusisha mifupa na misuli, lakini viungo tiba ni kwa watu ambao wamepoteza sehemu ya miili yao, kwa mfano mkono, mguu, kidole, lakini zote zinahusisha ni upper limbs na lower
Lower limbs ambazo ndo zile almaaruf viungo bandia, sio?
Yeah.
Hivi ni huaga tu ni upper limbs na lower limbs, sio? Hakuna pua bandia nini au hizo mambo mengine?
Hizo hatufanyi, ila tunafanya za breast.
Ah, okay. Kwa wale ambao wamefanyiwa operation kwa sababu ya kansa. Okay, sawa sawa. Na upande wa hivi, kwa hiyo tuna viungo tiba ambavyo ndo hivi vya upande wa juu na chini kwa viganja, mikono, miguu, na hivi vifaa tiba saidizi vinakuwa ni vifaa kama vipi?
Ukisema vifaa tiba saidizi hilo ni neno pana. Ina include vitu vingi hadi hizi crutches, vitu vyote ambavyo vinasaidia mtu kutoka katika sehemu moja au hali moja ya kiungo kwenda kwenye hali nyingine. Kwa mfano hizi vifaa ambavyo vinawekwa kwenye mikono kwa watu wenye ulemavu, yaani mtu anakuwa na sehemu yake ya mwili lakini anahitaji kifaa cha sehemu ya nje ya mwili kwa ajili ya kumsupport au kuzuia tatizo lisiendelee au ku correct kabisa hilo tatizo lisiwepo kabisa. Inaweza ikawa ni shingo, mgongo, mikono, kiuno, miguu.
Ah, okay. Kwa hiyo nadhani mfano mzuri utakuwa mfano kwa labda mtu ambaye amepata stroke kwa sababu ya position, baada ya muda kiganja kinajikunja, kwa hiyo huwa mna vile vifaa vya kusaidia kurudisha mkono.
Yes.
Yeah. Hata watoto waliozaliwa na clubfoot, miguu iliyopinda, wao pia mna deal nao.
Ndio.
Ah, okay. Kwa hiyo ni fani ambayo inahitajika sana. Na kikawaida sasa, japokuwa nimeanza kuingilia hapo kutaja baadhi ambao mimi nawafahamu, huwa ni watu gani wanafaidika na hizi upande wa okay, upande wa viungo tiba naamini ni watu ambao wamepoteza hivi viungo, si ndio? Kwa sababu mbalimbali. Kwa viungo tiba watu ambao labda hawajazaliwa na viungo fulani na yenyewe pia wanatumia?
Yes, wanaweza wakatumia.
Ah, sio tu waliokatwa.
Sio tu walio na design tofauti tofauti. Kwa mfano kuna watoto wanaozaliwa na sehemu ya mfupa haipo, kwa hiyo unakuta mguu mmoja ni mfupi kuliko mguu mwingine. Na ili aweze kumove kwa kirahisi anapata kifaa tiba.
Ah, okay, sawa sawa. Okay, na sasa upande wa vifaa tiba, mfano vifaa tiba ambavyo huwa mna deal navyo ni vipi?
So kwanza huduma yetu sisi tunatoa kwa watoto na kwa watu wazima kwa jinsia zote.
Na kutokana na mfumo wa hali ya maisha sasa hivi, wateja wetu wakubwa ni watoto, na watoto hawa ni wanaozaliwa na changamoto na wale ambao wanapata hizo changamoto wakati wa kuzaliwa na wale ambao wanaziacquire hizo changamoto baada ya kuzaliwa.
Ah, okay.
Yes. Kwa mfano kwenye watoto, kuna hawa ambao wanakuwa na utindio wa ubongo, watoto wengine wenye usonji, watoto ambao wanazaliwa na clubfoot, watoto ambao wanazaliwa na matege, watoto ambao wanazaliwa na mgongo wazi. Watu wote hawa wanaweza kunufaika kwa vifaa tiba kwa namna moja au nyingine.
Nyingine. Inategemea na tatizo husika sasa.
Yes, inategemea na tatizo husika.
Na ili sasa uamue kwamba nahitaji kifaa, huwa ni process gani anapitia?
So vifaa tiba sio kitu ambacho kinatolewa kiholela. Lazima, ndio maana ni tiba, lazima mtu afanyiwe assessment, afanyiwe physical assessment, na assessment hii inahusisha kuangalia uwezo wake na uhitaji wake, kwamba huyu mtu yuko kwenye hali gani na anahitaji kifaa cha namna gani na lengo la kifaa ni kuachieve kitu gani. Kwa hiyo unapopata mteja ambaye anahitaji kifaa tiba, lazima uwe na criteria za kuangalia kwamba nataka kuachieve movement fulani, kwa hiyo nita prescribe kifaa fulani ili kuweza kuachieve. Na wakati mwingine kunakuwa na misprescription kwa sababu ya kukosa uelewa au kutokuwa na coordination nzuri kati ya mtaalamu mmoja wa tiba na mwingine. Hapo ndo mahali ambapo tunasema tunahitaji multidisciplinary team, yani watu wote ambao wako kwenye ile timu ya utengamao wanatakiwa wawe na uwiano, waingiliane, washabiane. Kwa mfano physiotherapy anatakiwa awe karibu na mtu wa P&O kwa sababu ni kazi ambazo zinalandana.
Zinashabiana.
Yes.
Na wote malengo yenu bado yako kwa yule yule mtoto ili aweze kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Ndio.
Aha, okay. Na hivi vifaa watu wakitumia huwa ni vifaa vya moja kwa moja maisha yake yote anatumia, huwa kwa kawaida huwa anatumia kwa muda gani?
Tunarudi pale pale kwamba inategemea na changamoto. Matatizo haya ya mifupa na misuli ni matatizo ambayo mengine yana recover na kuna ambao wanatumia vifaa maisha yao yote ili ku improve their quality of life. Kwa hiyo kama ni changamoto ambayo inahusisha misuli na let's say mfano mtu mwenye drop, wrist drop, yani mkono unaenda Yes.
Kiganja inadondoka hivi.
Inategemea na changamoto iliyoleta ile hali.
Sawa sawa.
Kama ni mtu labda alilala vibaya akaamka ameinjure nerve yake, mkono ukabaki vile, manake akitumia kifaa tiba saidizi anaweza akatumia ndani ya miezi 6 akarecover akaendelea na maisha. Lakini kama kuna causative nyingine ambayo ilisababisha hiyo hali, lazima kwanza ile hali itibike, ndo tunategemea matokeo mazuri zaidi.
Aha, okay. Hivi tukiongelea swala la muda, kuna vile vifaa vya muda mfupi pia, mtu ameumia labda uwanjani anacheza au amejitegua, wanavaa labda zile zinaitwa braces, sio za kubana sehemu joint fulani, zile pia ziko ndani ya vifaa tiba saidizi?
Yes, zipo ndani ya vifaa tiba saidizi na mara nyingi vifaa vya muda mfupi vyenyewe ni custom, I mean ni off shelf, like, Yeah, zinakuwa ni braces ambazo mtu unazichukua tu pharmacy au kwa physiotherapy anakuprescribia unaenda kutumia.
Off shelf, yeah.
Lakini tukija kwenye swala la P&O, sisi vifaa vyetu ni lazima mtu apimwe, atengenezewe kulingana na uhitaji wake.
Ah, I see. Bora umeliongelea hilo, nilikuwa nataka niulize, sababu najua sometimes hivi vifaa unakuta tumesikia mara kuna mtu anafanya mradi anasema tunagawa miguu bandia leo sehemu fulani, wenye uhitaji waje, bila yani miguu ishafika tayari, watu hawajapima hawajafanyeje. Kwa nijue of course, je, kuna scenarios ambazo kwenye hizi mtu anaweza akachukua chochote au ni muhimu sana mtu apimwe?
Vifaa tiba havipaswi kugawa kiholela. Na ndo maana ni course kama vile ambavyo ilivyo medicine. Hawezi tu mtu yoyote akatoa dawa, lazima kuwe na criteria za kuzingatia. Na kwenye hili swala la watu kupewa vifaa tiba kwa miradi ni swala ambalo ni changamoto ambayo tunaifesi sana, kwa sababu wale watu wanaenda wakiwa na tumaini la kupata msaada, lakini wakifika wanapata vifaa ambavyo havikidhi vigezo. Kwa hiyo mtu mwisho wa siku mtu anakuwa alipata tumaini, lakini anaona kile kifaa hakiwezi kumsaidia, labda kinamuumiza au ni kifupi au kitamletea changamoto nyingine zaidi. Kwa hiyo ana give up kwenye swala la kutumia kifaa tiba na kukiweka ndani. Kwa hiyo mara nyingi baada ya ile miradi kutokea, huwa wale watu wanarudi tena sasa kutafuta solution kwa P&O ambao wako kwenye taasisi mbalimbali. Yeah. Na that's very iko kwenye chama kinatafuta namna nzuri ya kuzuia miradi kama hiyo, au kama miradi itakuwepo basi wawainvolve wataalamu sahihi kwa ajili ya kuepuka madhara ya baadaye.
Ah, jambo zuri. Hapo ni unazungumzia sasa chama cha ma-P&O APOT, si ndio?
Yes, chama cha wataalamu wa vifaa.
Ah, okay, jambo zuri. Na nadhani nilishasikia kipindi kimoja kwamba pia siku hizi serikali kupitia Wizara ya Afya wanajitahidi kuregulate kwamba mtu yote anataka kutoa msaada apitie ili wahakikishe at least zile guidelines zimefuatwa. Kwa sababu of course inakuwa ni nia nzuri na ule msaada ukitolewa sio tu madhara yanaenda kwa mtumiaji, inamaanisha pia ile gharama imepotea kwa sababu kitu hakiendi kumsaidia mtumiaji husika. Okay, sawa. Na ukisha mkabidhi mtu akipata hiki kifaa, huwa kuna mafunzo yanaambatana naye au pia huduma za therapy zinazoambatana na ni nani huwa anazitoa?
Kutokana na nature ya vifaa. Kwa mfano kwenye tukiongelea viungo tiba, viungo bandia, mtu anapokuja kupata kiungo bandia, maana yake huwezi ukamkabidhi mtu kiungo bandia bila kumpa guidelines jinsi ya kukitumia, na mara nyingi hayo ni mafunzo yanategemea na uwezo wa muhusika. Lakini ni procedure ambayo huwa inachukua walau mwezi, na ili tumkabidhi muhusika aondoke na kifaa kile, lazima tuwe tumejiridhisha kwamba mhusika huyu kifaa hiki hakitamletea madhara kama kuanguka akapata injury zaidi. Ameweza kukimanage, anajua jinsi gani ya kukitumia, jinsi gani ya kukisafisha, jinsi gani nikisikia hivi natakiwa nirudi kwa ajili ya maintenance na nini. Lakini kwa vifaa saidizi vyenyewe ni rahisi kutumia. Uzuri ni kwamba wateja wengi wanapotumia vifaa saidizi huwa wanaenda kwa ajili ya mazoezi, physiotherapy. Kwa hiyo kunakuwa na msaada kwamba Kuna physiotherapist ambaye kila mhusika anavyoenda kliniki anaangalia kifaa bado kinakidhi vigezo, kifaa bado kina support ile mtazamo ambao walikuwa wanategemea.
Wanaofuatilia.
Kwa hiyo inakuwa inasaidia, lakini pia sisi mara nyingi tukishamkabidhi mteja kifaa huwa tunaweka muda wa mwezi mmoja kurudi kwa ajili ya kufanya adjustment na kuhakikisha kwamba kifaa bado kipo kwenye hali.
Ah, okay, sawa sawa, hiyo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo sasa okay, hizi huduma ambazo umezielezea zinazoambatana na P&O, yani vifaa tiba saidizi na viungo saidizi, kuanzia hivi vifaa vyote na hii huduma ya kupima kuhakikisha imeendana na mtu na kadhalika, hii yote ni process ambayo nyie pale Orthostand Mobility huwa mnaifanya au kuna huduma pia za ziada?
Sisi tunafanya kuanzia kuona mteja, ku identify tatizo lake, kumpima kifaa husika ambacho anakihitaji na kukitengeneza. Then baada ya kukitengeneza kufanya fitting, kujaribisha kuhakikisha kwamba kimefit vizuri na kinakidhi mahitaji and then na kufanya follow up kwamba matokeo tuliyoyategemea yanakuja au kuna cha ziada kinachohitajika kufanyika. Kwa hiyo tunafanya mchakato mzima ambayo P&O analazimika
Analazimika kufanya. Sawa sawa, safi sana. Na tukirudi kwenye jamii yetu, ni mitazamo ipi ambayo mmekutana nayo kwenye jamii ambayo imekuwa na changamoto kubwa sana kuhusu especially hivi huduma ambazo wenyewe huwa mnatoa?
Kwanza changamoto kubwa na kitu ambacho kinarudisha nyuma hii huduma ni gharama. Vifaa tiba saidizi ni gharama, na mara nyingi wazazi au watumiaji wa vifaa hivi wanashindwa ku afford, na vifaa hivi vingi havipo kwenye bima. Yes. Kwa hiyo Watanzania wengi wanashindwa ku afford matibabu, na unakuta ni matatizo ambayo yanaweza yakatatulika yakaisha ndani ya muda mfupi, lakini kwa sababu ya kukosa uwezo wana ignore au mtu anapotezea tu kwa sababu anaona Ni gharama sana. Lakini pia kuna hali ya kukosa uelewa. Na watu mara sasa hivi tunajitahidi zaidi kutumia hivi social media kujenga uelewa kwamba vifaa tiba saidizi ni vitu vya namna gani na vinatumika wapi na kwa changamoto gani mtu anahitaji kutumia hivi vifaa, kwa sababu watu ni wengi sana wanaohitaji, watu wazima kwa watoto, walemavu, wasio na ulemavu, wanaopata ajali, lakini wanakuwa hawajui hizi huduma wakazipate wapi.
Yeah. Nadhani pia ni uelewa wa jamii, kwa sababu unajua kipindi mimi nakuwa nikiwa shule ya msingi, kwa tunajua yani ukipata utege maana yake unagua mpira, sio kwamba ni kitu ambacho kinatakiwa kurekebisha. Hivi matege ndio clubfoot?
No, matege ni hizi bow legs, yani kama mtu miguu inapinda kutoka nje au magoti yanakutana katikati.
Bow legs. Ah, kwenye sasa ndo nazie pia huwa mnarekebishaga kwa vifaa.
Yes, na kwa sasa hivi hiyo ni changamoto ambayo ni kubwa sana, yaani ni watoto wengi wanayo na notion ya kwamba huu mguu ni wa utege au labda wazazi wanasema ni kwa sababu ya diaper amepata matege au yakikuwa yatanyoka. Unakuta watoto wanafikia ule umri wa miaka 4, 5 ambapo tayari mifupa yao inaanza kukomaa, matege bado hayajaondoka na inakuwa tena ni ngumu kuya reverse.
Kurekebisha. Okay.
Sawa. Kwa hiyo watu wana zile notion bado za kizamani kwamba hii itaondoka tu, babake alikuwa nayo ikaondoka na hivi, lakini mara nyingi hizi changamoto unaweza ukarithi, lakini wewe ikakuathiri zaidi kuliko generation iliyopita.
Iliyopita.
Yes.
Ah, hivi hizi pia zinaweza baadhi uwezo wa mtu akarithi.
Yes, kwa mfano flat feet. Flat feet ni very sensitive thing kwa sababu wote tunategemea miguu yetu. Miguu yetu ndo sehemu moja ambayo yani ni sehemu ya mwili ambayo ni ya muhimu. Afya ya miguu ndo inayotufanya tuendelee na mambo yetu ya kila siku. Ukiwa unaumwa miguu huwezi kuendelea na mishemishe zako. Sasa watu wanachukulia very simple swala la kuwa na nyayo bapa.
Ambayo ndio ile kwamba mtu ule uvungu wa chini pale tunakuwa nao haupo.
Haupo. Wanasema tu huyo ana miguu mipana na miguu nini, lakini ile ina effect kuanzia kwenye nyayo zenyewe, inakuja inaathiri magoti, inaathiri sehemu ya chini ya mgongo kwenye kiuno, na mara nyingi huwa inaleta ulemavu wa kudumu. Mtu anapata kimfupa kinaota pale sehemu ya chini ya kisigino. The fact kwamba akiamka asubuhi anashindwa kukanyaga direct. Ana pause kwanza kusubiria maumivu yapungue ndo aendelee na shughuli zake. Lakini ni kitu ambacho kingeweza kurekebishika kikaondoka kipindi wakati bado ni mdogo.
Yeah. Na ndo mnatumia zile soli za ndani ya kiatu.
Yes, kuna insoles, inategemea sasa na yuko kwenye stage gani, maana kuna madhara kidogo, kuna madhara ya kati na kwa juu. Kwa hiyo kama mtu ana madhara kidogo anaweza akatumia tu insole ikaondoa. Mara nyingi insole ni kwa watu wazima ambao tayari wameshapata hiyo changamoto, hatuwezi kuwatibu, kwa hiyo tunawapa kitu cha kuwasupport wasipate madhara zaidi. Kwa watoto tunatumia kitu kinaitwa ankle foot orthosis. Inakuwa ni kama boot inafika chini ya goti, inanyosha mguu kuanzia kwenye enka na kwenye vidole.
Ah, okay. Kwa hiyo inakuwa tayari na ile shape inayotakiwa kuwepo.
Yes, na uvungu unakuwepo tayari uko incorporated.
Ah, okay. Hivi naonaga na wanamichezo wanavaa zile insole zile. Nionaga mchezaji mmoja wa basketball anazivaa. Ni kwamba zile ni mtu anakuwa na changamoto au zina faida nyingine pia kwa watu wa michezo?
Zina faida kwa sababu kwa mtu ambaye anafanya tunaziita nini hizi energetic activity, yani mtu yuko very active, unakuwa unaweka shock kubwa kwenye miguu yako wakati unafanya. Sasa kama hamna enough shock absorption, tear and wear pale inakuwa ni kubwa. Ndo madhara sasa ya kupata joint pain, mara unapata knee pain hivyo, kwa sababu unakuwa hamna shock absorption ya kutosha, na ndio maana hata tunashauriwa kuvaa viatu sahihi kulingana na mazingira ambayo unafanya.
Ah, kwa hiyo wanavaga pia ni kama sehemu ya kusaidia kuabsorb shock. Ah, kwa hata mfano kama kuna jamaa mmoja namjua ni winga, anapigaga Hamza Kanuni Kariakoo Ubungo, Kariakoo Kimara, kwa hiyo Hamza Kanuni moja moja yani. Kwa hiyo inabidi huyu naye nimwambie kwa sababu anatembea umbali mrefu sana. Sawa. Pia ndo hii fani wewe ulikutana nayo vipi? Ni nini kilikuinterest ukasema ah, Mi nataka kuwa mtaalamu wa vifaa tiba?
Cha kustaajabisha ni kwamba wakati naichagua hii fani kwa sina idea yoyote ile kwamba naenda kusoma kitu gani.
Ah, okay.
Nimeona tu pale kwamba wamevaa makoti sijui, nikasema, "Okay, I wanna be like them." Na wakati nachagua nilikuwa sitaki kuwa daktari, nilikuwa sitaki kuwa nurse, nilikuwa sitaki kuwa lab.
Ili unataka kuwa kwenye afya.
Nilikuwa nataka tu niwe kwenye afya, nivae koti jeupe, lakini nisiwe na deal na vitu vya emergency sijui au matatizo yale yana involve damu damu sijui nini, no. Kwao wakati nimechaguliwa ni kozi ngumu, na tulipofika shuleni my classmates wote waliandika barua za kuomba kuhama, lakini dean wa chuo akazuia ile kwamba hamruhusiwi kuhama, mlichagua, mlijaza, mtaisoma kwa sababu kwanza ni wanafunzi wachache, ina enroll wanafunzi wachache sana.
Ah, okay.
Yes, na
Na kwa hapa Tanzania inatolewa ni KCMC peke yake?
KCMC. Eh, KCMC peke yake, lakini sasa hivi MUHAS nao wanakuja wanataka kuimplement.
Kuianzisha.
Na unapoanza unakuwa hauna idea kabisa kwamba ni nini unakifanya, kwa sababu sisi ni kama engineer wa mwili wa binadamu.
Eh, nyie wana magrinder mamisumeno, ila badala ya kucheza na vyuma mnacheza na miili yetu.
So ni vitu ambavyo hata kwa msichana kufanya inahitaji moyo. Kwanza mtu akikuona afu akakukuta behind the scene anakuwa haamini kwamba kweli hichi ni kitu unafanya, lakini ndo tuko kwenye ulimwengu huo wa 50-50 kwamba wanawake tunaweza, wanaume wanaweza, kwa hiyo tunafanya. Lakini ni kozi ambayo kwa sasa hivi inakuja vizuri kwa sababu tumeshaanza kufahamika, watu wameshaanza kufahamu, serikali imeshaanza kutoa opportunity, inajenga workshop kwenye hospitali kubwa zote za mikoa, na kwa sababu tupo wachache, nadhani ni fursa kwa vijana ambao wanakuja sasa hivi kwenda kusoma degree, na degree imefunguliwa KCMC, maana ilikuwa imesitishwa, lakini sasa hivi imefunguliwa.
Yeah, ni fursa.
Kwao ni fursa, tuko wachache, wasome vijana.
Na uhitaji ni mkubwa, uhitaji ni mkubwa sana.
Kadri awareness inavyoongezeka, need inakuwa kubwa.
Ah, safi safi. Na okay, uliingia haukujua. Baada ya kuingia kilichokufanya uendelee kuipenda na kubaki, kwa nini ukutoka ukasema, "Ah, mimi nafungua zangu duka la viatu"?
Well, kilichonifanya nikabaki ni vile ambavyo unarejesha tabasamu kwa mtu. Mnapokuwa shule mnafundishwa kwa kutumia wateja, wagonjwa ambao kabisa ni reality. Sawa, mtu anakuja pale hana mguu, anaondoka hana mguu, anatembea, anaenda kufanya shughuli zake. Au anakuja mtu yuko kwenye wheelchair, anaondoka anatembea na miguu yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakufanya uone, wow, nimemsaidia huyu mtu, nimemtoa kwenye hali moja akafika nyingine. Na ndo kitu ambacho kila mtu anatamani kufanya, kwamba uweke difference kwenye maisha yako.
Ah, okay, Sawa.
That's all.
Na ulivyoendelea kuifanya baada ya kutoka chuo kuingia mtaani na kuendelea kuifanya, ni kipi pia sasa kikakuhamasisha kusema mimi badala nikatafute sehemu nifanye kazi niajiriwe kwenye hizi workshop na kadhalika, acha nianzishe kitu changu mwenyewe? Ni kitu gani uliona, gap gani uliliona kwenye soko?
Kwanza kilicho ni motivate kuwa hapa nilipo ni upungufu wa ajira. Kwa kipindi mi namaliza chuo, serikali ilikuwa ina uwezo wa kutoa ajira za wataalamu wa afya na kozi yetu isiwepo pale. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kinatuweka sisi vijana kwenye hali ya kusononeka na kujiuliza, sasa umesoma miaka 4 na kati ya kozi expensive zaidi ni sisi hapa tulikuwa tunalipa ada 4,200,000
Kwa diploma ni pesa hiyo.
Yeah. Kwa hiyo sisi ukimaliza vile shule alafu unarudi nyumbani, haujui unaenda kuanzia wapi. Kwa hiyo kwa mwanzo ilikuwa ni ngumu, na mimi nilifanya internship yangu Muhimbili. Wakati nipo Muhimbili nilitengeneza wasaha wa kujifunza zaidi na kulink na watu, kwa mfano madaktari wakubwa wa mifupa na misuli. Wale ndo ambao wanakupa wewe mwongozo kwamba bwana, ili uweze kudeal na hawa watu unatakiwa ukae kwenye mfumo huu, ili uweze kufanya hiki unatakiwa uwe hivi.
Kwa wakati niko pale nilijifunza vitu vingi, na ilipofika wakati internship yangu imeisha, nilivolunteer kidogo Muhimbili. Alafu baada ya kuvolunteer sasa, una volunteer haulipwi, na hapa ni Dar es Salaam, unahitaji mahitaji ya kila siku. Nikasema why not, niende mtaani. Na mtaani sio kwamba nilianza mimi kama mimi. Nilikuwa na mtaalamu mwenzangu ambaye alikuwa anafanya kwenye hospitali ya mtu binafsi. Ananiambia, "Instead ya wewe kukaa tu, njoo tufanye wote." Na kwa sababu mimi napenda kufanya kazi in short. So nilienda tukaanza kufanya polepole. Changamoto zilizokuwa kubwa ni kwamba mtu kukuamini uko mtaani. Watu wanaamini hivi vifaa vinatolewa kwenye hospitali kubwa tu. Kwa hiyo pale mwanzo ilikuwa ngumu. Kwa hiyo baada ya kupambana na nini, imechukua miaka hapa, lakini kwa sasa nashukuru Mungu.
Ah, safi safi. Hongera, hiyo ni bonge la safari, na mimi pia ni mmoja wa washabiki wenu kubwa, kwa sababu moja kubwa ni of course tumebahatika kwamba nchini kuna wataalamu wengi wanatengeneza hivi vifaa upande wa vifaa tiba na hivi viungo bandia, lakini katika watu ambao wanatengeneza viungo vifaa vya kishua sana ni nyie, yani vifaa vimenyooka. Unajua, kwa sababu of course kifaa saidizi mtu anatumia kwenye maisha yake ya kila siku, na you can imagine wewe ukapewa, na mimi nawapaga mtu mfano, unataka kuvaa moka afu unapewa buti la jeje, yani kwamba sio kitu unachotamani kuwa nacho, sio kitu ambacho ukitembea unakuwa unajisikia vizuri. Alafu hivi vitu unajua kitu unachokitumia kila siku kinakupa confidence. Mimi nikivaga viatu vyangu fulani hivi nikitembea nahisi kama napaa, sababu yani you're confident. Yeah, so ni muhimu hivi vifaa vikitengenezwa vina quality nzuri, na watu wengi wanakuwa hawaaminigi local, wanasema ah, labda local havina quality nzuri. So tunavyoona kuna watu wanakuja wanafanya kazi ambayo mnafanya nyie na inakuwa kwa quality nzuri, inakupa hata confidence. Mzazi akija akiuliza natafuta kifaa fulani, sasa kuna watu fulani wanajua wanatengeneza, kwa sababu kinatoka kwa quality nzuri, mtu anatumia. Kwenye mizunguko ukikutana na client anatumia kifaa, unaona kabisa kimenyooka, kimependeza, na hata mzazi haogopi kutumia mbele ya watu. Inasaidia sana kupunguza stigma. Kwa hongereni sana kwenye hilo. Sijajua ni nini kiliwa inspire kwenye mambo ya quality, lakini ni marketing ya
Marketing, kwa sababu ili uweze kuwin lazima uwe na kitu cha tofauti. Kwa nini mtu aje kwako kama wewe vifaa vyako vinafanana na wengine? Kwa hiyo lazima kwenye gap ambayo ilikuwa ni kubwa ya kutufanya sisi tutengeneze quality nzuri ni watoto, kwenye watoto kupenda vifaa. Watoto wengi hawavipendi kwa sababu vinakuwa havina muonekano mzuri, vinatisha, yani kifaa kinaonekana hii ni dawa kweli.
Vinatisha.
Kwa hiyo tulijitahidi kuviweka kwenye hali ya kirembo, ya kupendeza, ya kuvutia. Kwa wakike tunaweka maua maua, wa kiume tunawekea Spiderman na nini. Kwa mfano mtoto wa kiume akiona kifaa chake buti limekuja na Spiderman anasema yes, mi naruka kama Spiderman. Hivyo ndio vitu ambavyo vinatufanya tunatamani kufanya zaidi, hatujaishia hapo, tunatamani kufanya zaidi na zaidi mpaka tufike level ambayo tusema sasa now this is what you want.
Ah, perfect, perfect. Hiyo ni bonge la kitu na naomba muendelee kwenye upande huo. Naamini pia kuna vijana wengi wanaotoka wanaograduate na kila kitu ambao wakija kuanzisha biashara za kutengeneza hivyo vifaa na wenyewe watakuwa na kazi ya kukeep up na quality, sababu tayari mshakuwa kwenye ile set standard ya Kwa competition kwenye market inakuwa kubwa.
Standard.
Kwenye upande wa vifaa na hii kazi ambayo mnafanya, ni naomba nipe story moja au mbili za baadhi ya kesi ambazo mmefanya nazo na matokeo yake yakakupa moyo sana. Yeah.
Story ya kwanza ni ya kijana mdogo, alikuwa na umri wa miaka kama 25. Alipata ajali ya bodaboda akakatwa mguu. The moment nakutana na yule kijana, aliniona mimi kama kijana mwenzake na alikuwa tayari kufunguka hofu yake kwamba mimi ni mdogo, nimepoteza mguu, hapa sijaoa, sina Biashara yoyote, nawezaje kuyafikia tena malengo yangu wangali nimeshapoteza mguu, saizi natembelea magongo. Ilikuwa ni kesi ambayo it needed counseling kwamba everything is gonna be okay, kwamba tutafanya tuwezavyo kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba wewe unanufaika na kifaa kiungo tiba. Yule kijana tulimtengenezea mguu, ulikuwa ni mguu tu wa kawaida, lakini kwa sababu na yeye alipokea yale maneno vizuri, alijifunza kwa juhudi, na ndani ya wiki moja yule kijana aliachia magongo, akawa anatembea. Baada ya wiki 2 tukamkabidhi mguu wake. Na uzuri wa hawa wateja bwana, mambo yakiwa yamenyooka wakutafuti. Akishapata changamoto kwenye kifaa nini, ndo "Dokta, vipi?" Yule kaka alirudi ndani ya mwaka. Alirudi akakuta ile sehemu ambayo nilikuwa nafanyia mwanzo nimehama, nimehamia sehemu nyingine, lakini alinifuata kwa sababu nilimhudumia vizuri, so he came back akanitafuta, na wakati anakuja ananiambia, "Dokta, asante, mimi sio yule tena ambaye nilikuwa siku zile. Sasa hivi nimeoa, nina mtoto, nimejenga nyumba nzuri," onyesha very nice home na biashara. Yaani akiwa na wewe hapo simu tu zinaita za kazi. Kwao ni kitu ambacho kilinifanya nikasikia, "Oh, I love my job."
Yeah. Ah, kweli hiyo impact nzuri kutoka kwa mtu ambaye anaona kama yani vitu vishagota mpaka kuja kuona athari kwenye maisha yake, hiyo ni athari kubwa sana, na hongereni sana. Aha, yeah.
Kesi zingine ni hizi
Ya maisha. Yeah, na hii jambo tulizungumzia kwenye moja ya sehemu zilizopita kwamba mwisho wa siku ishu muhimu sana ni quality ya maisha ya mtu. Yeah, sio tu about kutembea au kufanya kitu fulani au kupona, ni kwamba ana improve vipi quality yake ya maisha. Okay. Hiyo ni jambo nzuri sana na ni inspiration nzuri sana kwa sababu kama ulivyosema chuo ni kilikuwa kimoja, mko wachache. So najiuliza hapa kwa kijana ambaye anaangalia hii episode na anatamani kuja kuingia kwenye kitu kama hichi, unamwambia nini kuhusu hii fani na ni kitu gani anaweza akatarajia huko mbeleni?
Za watoto ambao wanazaliwa na muscular dystrophy, unakuta hawezi kutembea kabisa wala kutegemea miguu yake. I have one case ya mzazi ambaye anaishi Dodoma, lakini alikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupata matibabu na alikuwa ameshatumia kifaa tiba, akawa ameona, "Ah, mimi sitaki tena hizo habari," kwa sababu cha mwanzo akitoa matokeo ambayo alikuwa anategemea. Lakini I dedicated myself kumsaidia yule mtoto na within 6 months yule mtoto alikuwa na mwili, kwa hiyo alikuwa anashindwa kutegemea miguu yake kwa sababu ya uzito. Kwa hiyo nilimtengenezea the boots ambazo zilikuwa zinaishia chini ya magoti, akaanza kuzitumia polepole polepole. Siku amekuja kunitembelea Dar es Salaam, mama yake amekuja naye, yule mtoto amevaa zile boots anatembea, piga ball. Lakini mpaka mzazi yeye anakwambia, "Eh, nimekuja kutengeneza pea ya pili," kwa sababu sasa mtoto anaweza kwenda shule. Mwanzo alikuwa hawezi, anatembelea tu magoti. Vifaa it will take time yeye kurecover fully, asiwe dependent kwa vifaa, lakini sasa hivi vifaa vimeimprove quality yake ya maisha. Ni fani nzuri na kwa sababu wataalamu bado ni wachache, manake ni fursa. Wale waliotutangulia watastaafu, watahitaji vijana kwa ajili ya ku fill in the gaps. Na ni fani ambayo ukipenda unachokifanya utakuwa the best, kwa sababu it's an art, ni kazi ya mikono yako. Ukiwa unapenda unachokifanya unafika mbali. Na kwa vifaa tiba sasa hivi ni kitu ambacho kinakuja kwa kasi. Changamoto za matatizo ambayo yanasababishwa na globalization mengi yanakuja kwenye kutumia Mfano tu mzuri, watu wenye kisukari ni wateja wetu wakubwa.
vifaa tiba. Wakubwa kwa sababu ya mambo ya kukatwa miguu na kadhalika.
Kukatwa miguu, Wanapata vidonda kwenye miguu, kwa kuhitaji kuweka maisha yao kwenye hali nzuri zaidi, wanachotegemea.
Wanahitaji vifaa vyenu. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni opportunity na hata mimi natamani kabisa ndugu yangu mmoja huko Apush afike asome, awe Awe P&O.
Asome.
Japokuwa kuna challenges na kuna vikwazo, hamna smooth road. Kuna challenges na nini, lakini ni kitu kizuri cha kufanya.
Ah, safi safi. Na kama ulivyosema, unajua mfano takwimu zinaonyesha idadi ya watu wanaohitaji vifaa saidizi sasa hivi itakuwa mara mbili, itadouble kufikia 2050, na moja ya sababu kubwa sana ni magonjwa yasiyoambukiza, kisukari, pressure na kadhalika. Kwa hata uhitaji wa vifaa saidizi in general unaenda ukikua sana.
Unakua sana.
Yeah, sasa hivi tuko kwenye nadhani 2.5 bilioni wanaohitaji, lakini inaenda sasa ikiongezeka.
Ongezeka.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana na ni muhimu kuhakikisha tunajiandaa, tunakuwa na wataalamu husika ili kipindi tunapunguza haya matatizo yanayosababisha, lakini pia tuwe na wataalamu wanao improve maisha ya watu ambao wanapata hizi changamoto. Kwa naamini tutapata watu wengi zaidi ambao wanakuwa interested kushiriki kwenye hii kozi. Shukran sana kwa utayari wako wa kushare hii knowledge na sisi, na natamani kwa sababu unajua umeviongelea vifaa vingi, na hapa tulikuwa tunatamani kwanza kwa leo tuongelee tu hii general, mtu aelewe hii fani inahusu na nini na mtu gani anawahitaji, anawapataje na kila kitu, na matarajio pia mzazi ambao anaweza akawa nayo upande wenu. Lakini pia natamani tutakuja tena hapa na natumai utatukaribisha ili tuweze kufanya kujaribu kuangalia baadhi ya vifaa mbalimbali ili mtu ambaye anakuwa anatazama hii anahitaji vifaa tofauti tofauti, at least mtu ajue kwamba mimi kwa changamoto hii na hii kifaa hiki kinafanya kazi hivi. Ili unajua hata hii misaada sometimes inapopelekwa ambayo sio sahihi, mtu anaweza akakataa kwa sababu ana taarifa sahihi. Kwa hiyo mtu akiwa anawahitaji sasa na Orthostand Mobility Solutions, anataka kuwatafuta, anataka kutafuta wewe Happiness, anawapata kwa staili gani? Kuanzia namba ya simu, mitandao ya kijamii.
Sisi tunapatikana Makumbusho, barabara ya Kachume, na tuna page zetu za Instagram kwenye hiyo hivyo Orthostand Mobility Solution, na ukiingia kwenye page zetu za Instagram utakuta pale kuna namba ya simu. Hapa nitaitaja kwa haraka haraka, ni 0629636407.
Safi sana. Natumai tutawacheki na tutaweka hapo chini na link za peji zao za mitandao ya kijamii, na kama mnavyoona niliwaambia vifaa vyao katika watu wanatengeneza vifaa vya kishua kabisa ni hivi, ni hawa jamaa. Kwa hiyo inatia moyo na vifaa vinapendeza na viko vingi, kuna hivi vya miguu, kuna nadhani hata mnavyoona hizi kama za kwa ajili ya kunyosha mgongo na nini. Ila kama tulivyozungumzia kwenye huduma za utengamao, ishu ya muhimu sana ni assessment, tathmini. Sio kwamba ukikiona hiki ukasema mwanangu anahitaji hiki. Fika, onana na mtaalamu akufanyie tathmini, aangalie, mpange malengo, ili hata unapochukua kifaa unajua kinaenda kutimiza malengo gani na kinaenda kuboresha vipi quality ya maisha. Kwa hiyo karibu, unaweza ukawacheki Orthostand kwa upande wa vifaa hivi, orthotics na prosthetics, na tutaendelea kufahamishana kuhusu vifaa ili mvielewe vizuri zaidi. Asante sana Happiness kwa kuwa nasi. Asante wewe uliyetufuatilia. Endelea kutufuatilia kwa karibu na tutaendelea kuwaleta wataalamu mbalimbali ili kuhakikisha unapata taarifa sahihi kuhusu masuala ya ulemavu, kuhusu masuala ya vifaa saidizi, kuhusu masuala ya huduma za utengamao pamoja na ujumuishaji, na kwa pamoja tutajenga jamii jumuishi. Asante tena Happiness.
Asante sana.
Ubarikiwe.
Nimefurahi sana.